Nimenufaika na huu mpira wa fursa. Napenda kuambia wasichana wenzangu tuingie katika mipira. Kama mwalimu alivyosema, mpira unaweza kutufanya tukawa matajiri wakubwa, tukapanda na ndege kwenda sehemu ambazo hata mtu mkubwa hajawahi kufika kwa mpira. Kwa hiyo nilikuwa naomba wasichana wenzangu tushirikiane katika mpira, pia na wavulana, sio wasichana tu.
Tunashukuru, tunasema ni asante, wamekuja kututendea vitu ambavyo hatukuwahi kuamini, kwa sababu kama mimi ndoto yangu natamani nije kuwa mchezaji mkubwa. Tunawashukuru KTO, wametufanyia mambo mema.
Piga kelele!
Na pale tunapocheza uwanjani tumefurahia tukijijenga mwili, na wapo ambao natamani kuchangamkia fursa lakini hawana uwezo kupata elimu, hawana uwezo kupata fursa kama hii. Tulishaenda tukapewa zawadi nyingi, tushapewa jezi, tushapewa mpira, lakini tulishaenda, lakini wenyewe walishafika hadi hapa. Tunaomba, tunawashukuru, tunasema ni asante, tumesoma. Na pale niwashauri kitu kingine, wasichana mjiamini, msio mna uoga.
Piga kelele!
Pale mnapokuwa mnafanya kazi kama hizi, Mungu yupo pamoja nanyi, mkae mkimwamini Mungu, mjue yupo pamoja nanyi. Na pale tunapofanya kazi kama hizi, tusifanye bure tu, mradi tunafanya tu, tunacheza uwanjani. Ufanye bidii zako mwenyewe, upite na uje kuwa tajiri kama jinsi mwalimu alivyosema.
Mimi nachopenda kuwaasa wadogo zangu, msikate tamaa. Ipo siku huu mpira utawafikisha mbali. Sisi pia tunaenda kushiriki na Bunda Queens ambao wapo Bunda huko. Tulishiriki nao mpira na pia tulijifunza kutoka kwao. Kwa hiyo nawaasa mjitahidi sana kwenye michezo. Lakini pia msiangalie michezo, pia mkumbuke na elimu. Maana michezo pia inaendana na elimu. Mimi nawaasa sana mjitahidi kusoma. Lakini pia wazazi nawashauri kitu, kama mna wanafunzi ambao wamekatishwa masomo, make kuna wengine ni ugonjwa, kuna wengine walipata mimba kwa bahati mbaya kwa sababu ya changamoto fulani fulani. Kwa hiyo tunaomba mwalete FDC ili waweze kujumuika kupata masomo, sio kwamba unamkaliza nyumbani anaolewa mdogo atakusumbua wewe. Kwa hiyo ni bora ukamleta pale ili akapata ujuzi. Kwanza ananufaika, atajifunza kitu anachokitaka, kingine atamalizia masomo yake.
Nipende kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuangalia swala la michezo na kulipa kipaumbele. Pili, nipende kushukuru shirika la KTO ambao ni Karibu Tanzania Organization ambalo ndio linalotufadhili na kufanya haya yote ambayo tunayafanya. Tatu, nipende kushukuru chuo chetu cha FDC, mkuu wa chuo pamoja na staff kwa pamoja kwa jinsi ambavyo wanatuunga mkono na ambapo tunapokuwa tumetoka wanatusapoti kwa namna moja au nyingine. Nipende kuwapongeza kwa jinsi ambavyo tumeonyesha ushirikiano. Kwa timu zote nimekuwa nikiwaasa kwamba michezo ni urafiki, lakini si kwamba tunapoingia uwanjani kuwepo na uhasama na vitendo vingine ambavyo sio vizuri. Jambo moja tu napenda kuwaasa wanakijiji wa Kenyamanyori pamoja na shule ya msingi Buhemba. Tulipewa nafasi ya kuchagua shule mbili za msingi ambazo tutakuwa nazo katika programu hii. Kitu cha kwanza ambacho nilipenda kupendekeza shule ya msingi Kenyamanyori ni kwamba niliangalia kwamba wananchi wa hapa wanapenda sana mambo ya michezo. Hiyo sio uongo, uongo ukweli. Kwa hiyo niwaombe, chuo cha FDC kinatoa programu mbalimbali. Hawa waliokuwa wakicheza ni mabinti wengine ambao walikatishwa masomo kutokana na matatizo mbalimbali ikiwemo mimba za utotoni, lakini pia ugonjwa na changamoto za labda kufiwa wazazi pamoja na hiyo. Kwa hiyo binti anapokuwa amekatishwa masomo, serikali inaamua na ikaamua kuleta mpango mkakati kwa ajili ya kumuinua huyu mtoto atekeleze malengo yake au atimize malengo yake. Kwa hiyo pale tunazo programu mbalimbali ikiwemo hiyo Mpira Fursa ambao mmeona wakicheza, EHM ambayo ni elimu haina mwisho.
Lakini pia tunacheza hiyo mpira fursa, hatuishii hapo tu, tunaenda mpaka ngazi mbalimbali. Kwa hiyo huyu binti tukiwa naye pale chuoni, anapocheza mpira tunaamini kwamba atajikipu bize, lakini pia hatashawishiwa. Binti anayecheza mpira anajiamini.
Nipende tu kwanza kusema kwamba fursa hii, hizi shule mbili tayari tumekwisha kuzipeleka majina yake, ziko taifani na sasa hivi zitakuwa zinafadhiliwa vifaa na UEFA moja kwa moja. Kwa hiyo shule ya mazoezi Buhemba pamoja na shule ya Kenyamanyori, ina maana tayari watakuwa wanapata vifaa kutoka UEFA. Jezi hizo walizovaa wameshapatiwa jezi pea moja moja, lakini pia wakapewa na mipira mitatu mitatu. Naomba wasiitunze ndani. Naomba walimu muwape nafasi watoto wacheze, kwa sababu mpira ni ajira. Na tunachokitegemea ni kuona hata ikitokea mtoto wa kike siku moja ametoka Kenyamanyori au akatoka Buhemba, basi anacheza kwa niaba ya Tarime, yuko uwanja wa Taifa, au ametoka nje ya nchi anaenda kuichezea Simba Queen au Yanga Queen, akaenda mpaka nje akapanda na yeye ndege kwa kupitia mpira. Sasa ni aibu kwamba kusoma kumemshinda kweli na mpira umemshinda. Hebu naomba walimu tujaribu kuona kwamba kuna vipaji mbalimbali viko humu, tuwasaidie hao watoto wakue. Ukiona walivyokuwa wanacheza wale watoto wakikuzwa zaidi ni tofauti na hawa ambao ni watu wazima, kwa sababu tayari wao miguu angalau imekomaa, lakini hao watoto wadogo wakikuzwa vizuri na michezo watafika mbali. Kwa hiyo msije mkatuangusha wale ambao tulipendekeza kwamba Kenyamanyori na Buhemba, baadaye tutakuja kuulizwa mbona mliipendekeza hawa watu lakini hawapendi michezo. Kwa hiyo walimu msituangushe.
Nipende kushukuru sana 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 uongozi kwa mashindano haya yaliyoandaliwa. Tunaamini kabisa michezo ni fursa. Vijana muwe tayari kutumia fursa ipasavyo, kwa sababu kwanza michezo ni ajira, inajenga afya ya mwili, inaleta ushirikiano. Tayari kuna watu hapo wameshapata marafiki. Kwa hiyo tujitahidi sana kutumia michezo hii kwa sababu itatufaa zaidi kwa maisha ya baadaye.
Sisi wana Kenyamanyori tunapenda michezo sana. Nafikiri hata walimu wanafahamu, lakini kuna vitu huaga vinapungua. Tunashukuru sana uongozi wa FDC, mmeona hili, mmetuletea mipira. Asante sana, Mungu awabariki. Lakini pia kwa watoto wetu wa primary tunaona wana moyo sana, wanajua mpira, wanapiga mwingi. Kwa hiyo sisi kama wazazi wao tunawaambia walimu, ninyi wapeni mazoezi ili wafike mbali, waweze kufanya vizuri sana. Wanafunzi wa Kenyamanyori, michezo oye! Wote michezo oye! Asanteni sana.
Nipende kuwashukuru uongozi wa chuo cha FDC. Nipende kuwashukuru walimu wa shule ya Kenyamanyori na Buhemba kwa ushirikiano mliotoa kwa kuweza kuwapa hawa watoto waonyeshe vipaji vyao. Haisee, nimegundua mimi nimefurahi sana kwa watoto wa Kenyamanyori na watoto wa Buhemba Primary. Mmecheza mpira mzuri sana, hongereni. Tupende kuwaambia walimu mnaolea hawa watoto, michezo sasa hivi ina fursa kubwa sana sana sana. Mpende kabisa kwa dhati kuwaendeleza vipaji vya hawa watoto, muwe mnawakumbusha wanapoenda sekondari kwenye elimu za juu, wasiweke pembeni swala la michezo, kwani swala la michezo linaweza likakusababisha ukawa tajiri mkubwa sana bila wewe kujua. Elimu na michezo. Sasa hivi michezo inamtaka mtoto mwenye elimu ya kutosha, lugha iwe inapanda, uwe una uwezo wa kujitafutia kipato kingine huku ukiendeleza michezo.